Tarehe 16 Juni Tanzania inaunganika na nchi zote za Kiafrika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika duniani. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu ya mtoto wa Afrika ni tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae na kuhesabiwa, ambayo kitaifa imefanyika Dodoma, lakini kimkoa inafanyika hapa Dar es Salaam na katika uwanja huu wa Mwinjuma Mwananyamala. Na mgeni rasmi siku ya leo atakuwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Godwin Gondwe. Kama unavyoona watoto wamejitokeza wengi sana, wanaharakati wapo hapa, walimu wapo, wazazi wapo. Tutaenda kujua vitu vingi sana kuhusiana na siku ya mtoto wa Afrika. Tumesikia matukio mengi sana kuhusiana na watoto wakibakwa, wakilawitiwa, wasichana wakazi wakitesa watoto nyumbani. Hasa kwa bahati nzuri leo tumekutana na wanaharakati watazungumzia swala hili, na kwa bahati nzuri nimekutana na mwanaharakati ambaye ni maarufu, anaitwa Baby Madaha, yeye ni msanii pia ni mwanamuziki.
Kauli mbiu yetu inasema tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake na jiandae kuhesabiwa. Kwa maana gani? Ni kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuhimiza jamii, kuhamasisha upendo na kumkuza mtoto katika maadili yaliyo sahihi, kutokomeza ukatili wa aina yote katika jamii, especially kwa mtoto, hasa katika siku hii ya mtoto wa Afrika tarehe 16 Juni.
SMAUJATA ni nini?
SMAUJATA kama ninavyosema, shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania.
Na harakati
ukatili, wewe ni shujaa.
Na kwamba mmeanzia tu kwa leo Mwananyamala, ikiisha na siku hii ya mtoto wa Afrika ikiisha basi.
Hapana, kampeni hii ni endelevu na leo rasmi imezinduliwa na itaendelea Tanzania nzima, ina matawi. Kwa hiyo tumeanza rasmi kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa ni jamii yenye ustawi, jamii iliyo bora, jamii ambayo hakuna ukatili dhidi ya watoto, jamii haina ukatili dhidi ya wanawake, jamii isiyokuwa na ukatili dhidi ya wanaume na makundi yote maalum. Kitu cha kwanza ambacho nachoweza kuambia ni kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Wewe ukishapewa dhamana kama mlezi, ina maana kwamba huyo mtoto tayari ni wa kwako. Kwa hiyo jamii iachane na huyu ni mtoto wa fulani, mwache aharibikiwe, acha niachane naye. Jamii tunayoitaka sasa hivi ni inayoishi katika upendo, kuona kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Mlinde mtoto, mlinde. Kataa ukatili wa aina yoyote ambao mtoto anaweza akafanyiwa, especially katika siku hii tunakumbuka mambo mengi. Siku hii inafanyika ni kama maadhimisho, lakini ni kumbukumbu ya watoto waliouliwa kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini. Ilikuwa mwaka 1976. Kwa hiyo walivyouliwa pale, kwa hiyo maadhimisho sasa nchi za Afrika, Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU, wakaamua kuanzisha maadhimisho haya ambapo wakaichagua tarehe hiyo hiyo waliouawa tarehe 16 Juni. Kwa hiyo maadhimisho haya yalianza rasmi 1990. Kwa hiyo mpaka leo tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Hatutaki wauawe, hatutaki wafanyiwe ukatili, tunataka watoto bora watakao kuja kuwa viongozi wa baadaye. Tunataka jamii yenye afya. Kwa hiyo tunakomesha ukatili wa aina yoyote katika jamii yetu. Tunataka jamii ambayo imeshibana, yenye upendo, amani na utulivu na mshikamano katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Jessica Ali, ni katibu hamasa mkoa wa Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kwa upande wako tumekuwa tukiona wasichana wengi wa kazi nyumbani ndo wamekuwa wao ndo wa kwanza kwenye kufanya ukatili dhidi ya watoto. Wewe ukiwa kama mama, nafikiri utakuwa na mtoto nyumbani. Na juzi tulikutana na tukio la msichana wa kazi kumnyonga mtoto mpaka kufa. Kwa upande wako unazungumzaje kama ukiwa mwanaharakati?
Ni kweli kabisa hili jambo limekisiri na limekuwa ni kama vile jambo ambalo limekuwa likitokea mara kwa mara. Watoto wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya wadada wa kazi. Lakini sasa kama sisi SMAUJATA tumesimama kulipinga hili jambo kuanzia ngazi za wadada wa kazi, wa mama, wa baba, hata vijana wa mtaani, kwa sababu kesi zimekuwa ni nyingi sana. Wapo watoto wanaobakwa wakiwa wanaelekea mashuleni, wapo watoto wanaolawitiwa wakiwa mitaani, na hizi kesi tumekutana nazo nyingi sana. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha tunaingia mitaani kwenda kuhakikisha hili swala tunaenda kulikomesha kabisa.
Asante sana. Mtazamaji wa Global TV Online, bado tupo katika viwanja hivi vya Mwinjuma katika kusherehekea siku ya mtoto wa Afrika duniani. Na hapa nimekutana na mlezi. Unaitwa?
Naitwa Esther Zimba kutoka kituo cha Baba Oreste Bunju.
Kipo Bunju. Nimeona hapa una watoto. Kituo chako una watoto wadogo tu au una watu wazima?
Na wadogo tu lakini hakuna umri maalum. Wanaanzia miaka 6 mpaka 18.
Okay, wanasoma?
Wanasoma hata kama sio shule, ni kituo kinachopokea watoto wenye mahitaji maalum. Kama hivyo unajua wewe kwamba watoto mara nyingi kama hao hapa wanakuwa peke yao manyumbani. So wakija pale kituo cha Baba Oreste, yani wanakutana wenzao, wanaanza kujifunza mambo kidogo kidogo, wakiwa wamejifunza vizuri tunawapeleka shule.
Okay. Nimeona watoto hao ambao unakaa nao kwenye kituo ni watoto ambao wenye mahitaji maalum. Unakutana na changamoto ngapi katika kuwalea?
Changamoto ni zingi sana, kwa sababu moja yao ni kwamba tukiwapeleka shule sisi, shule wanawakataa, wanaturudishia shule, wanaturudishia kituo cha Baba Oreste tena. So hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu kama tumeona kwamba mtoto amebadilika, ameanza kuandika 1 mpaka 100, anajua anaishi wapi, jina lake ni nani, anaweza kwenda shule ya kawaida kujiunga, lakini wanawakataa. So hiyo ni changamoto yetu kubwa.
Hawa watoto ni watoto ambao wana wazazi wao wanakuja kuwatembelea pale, au ni mchakato gani? Watoto ambao labda ni watoto yatima?
Hawa watoto ni watoto wanaotoka nyumbani kwa wazazi wao. Wengine wana baba na mama, wengine wana tu baba na bibi. So yeah.
Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mnawalea kwa kulipa labda ada au mnawalea kama kuwasaidia?
Sisi sana sana ni kusaidia. Mwanzo kulikuwa hakuna, hawalipi chochote kwanza, lakini kwa ajili ya corona wafadhili wetu wengine wamefanya nini? Ufadhili umepungua. So tumeweza kuambia wazazi kama unaweza kuchangia chochote kuanzia 5,000, 10,000 mpaka unachoweza wewe, karibu. So hapana ada yoyote wanayotoa watoto.
Umesema kituo kiko wapi?
Chiko Bunju pale kanisa ya Katoliki.
Naona hapa kuna mtoto. Mambo? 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 Unaitwa nani? Niambie jina lako basi. Unaitwa nani? Nani? Ima. Mambo vipi Ima? Unasoma darasa ngapi? Nani anaweza kujielezea hapa? Nitamani ningepata mtoto anayeweza kujielezea. Mambo? Upi huyu? Mambo vipi? Mzima wewe? Leo ni siku gani? Hebu niambie.
Sasa muende kule
Sikukuu ya nini? Sikukuu ya mtoto wa Afrika. Na wewe ni mtoto wa Afrika. Unawaambia nini wazazi ambao wako nyumbani?
Nyuma yao wajike kwa ajili ya maandamano machache.
Unafahamu kauli mbiu ya leo ya siku ya mtoto wa Afrika? Haya, sawa. Kama ilivyo nilivyokuwa nikisimulia kwamba leo ni siku ya mtoto wa Afrika, na hapa ninao watoto ambao wanalelewa katika kituo maalum ambacho kipo Bunju A ambacho kinaitwa Baba Oreste.
Baba Oreste.
Kwa hiyo wakisherekea, wakifurahia siku yao watoto hawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.